Moja ya stori ambayo tumeipata kuhusiana na kinachoendelea kwenye siasa za kimataifa ni kwamba Argentina imetangaza kujiondoa katika Shirika la Afya Duniani WHO, zikiwa ni siku mbili tangu Marekani itangaze uamuzi wa kujiondoa katika shirika hilo. Tovuti ya Al Jazeera imeripoti leo Alhamisi Februari 6, 2025 kuwa uamuzi huo umetangazwa na Rais wa Argentina Javier Milei huku akisema kuwa taifa lake linaungana na uamuzi wa Rais wa Marekani Donald Trump wa kujiondoa katika shirika hilo. Viongozi hao wanatajwa kuwa wa mlengo wa kulia wamekuwa wakosoaji wakubwa wa jinsi WHO inavyosimamiwa na kuendesha shughuli zake, hususan jinsi ilivyoshughulikia mlipuko wa Uviko-19. WHO haina mamlaka ya kutoa maelekezo kwa serikali za mataifa wanachama, badala yake hufanya tafiti na kuwasilisha ripoti kwa nchi husika kwa ajili ya kushirikiana nalo kushughulikia changamoto za kiafya katika jamii. Miongoni mwa magonjwa yanayoshughulikiwa na WHO ni pamoja na magonjwa ya mlipuko. Katika maelezo yake, Rais Milei aliitupia lawama WHO kwa ushauri wake kuwa namna ya kukabiliana na kusambaa kwa Uviko-19 ni pamoja na watu kujitenga. Nanukuu, "Ndiyo maana tunajitenga na shirika hilo ambalo linaamini katika utekelezaji wa utaratibu wa utafiti wa namna ya kuitenganisha jamii," Rais Milei ameandika kwenye akaunti yake ya mtandao wa X, zamani Twitter. Katika chapisho lake, Milei alikazia kwa kuandika maandishi yenye kauli mbiu kwa herufi kubwa yanayosomeka "Long live freedom, damn it," akimaanisha uhuru udumu milele, ajabu. Milei alichaguliwa kuiongoza Argentina mwaka 2023 kufuatia mfululizo wa matukio ya ongezeko la gharama za maisha nchini humo. Katika kampeni zake, Milei alikomalia ajenda za kumaliza ugumu wa maisha kwa raia wa taifa hilo kwa kupunguza mfumuko wa bei za bidhaa. Takwimu zinaonyesha Argentina ilichangia takriban dola za Marekani milioni 8.257, zaidi ya shilingi bilioni 21 za Kitanzania, katika Shirika la Afya Duniani mwaka 2024. Kupitia taarifa ya serikali kwa umma, Argentina ilishutumu WHO kuchangia katika midororo wa uchumi wa taifa hilo bila kutaja wazi mchango wa shirika hilo katika kudorora kwa uchumi huo. Nanukuu, "Karantini ilisababisha janga la kiuchumi kwa wananchi wa taifa letu katika historia ya dunia," ilisema taarifa hiyo. Kitendo cha WHO kutoa mwongozo uliokuwa ukielekeza watu kujitenga na kuachiana nafasi ili kuepuka kupata maambukizi ya Uviko-19 kimeelezwa na Rais Milei kuwa ni uhalifu dhidi ya binadamu. Milei ameenda mbali na kuhoji uhalali wa uhalisia wa ripoti za utafiti za magonjwa ya milipuko zinazofanywa na WHO ikiwemo ya Uviko-19. Nanukuu, "Katika taifa letu WHO iliungana na serikali ambayo iliwatelekeza watoto kwa kuwaondoa mashuleni. Mamia kwa maelfu ya wafanyakazi waliathirika kwenye kipato chao. Ripoti yao kuhusu ugonjwa huo iligharimu biashara ndogo na za kati, huku watu zaidi ya 130,000 wakifariki kwa hofu. Leo ushahidi wa wazi unaonekana kwamba chanjo zilizoidhinishwa na WHO hazifanyi kazi, badala yake utengenezaji wake uligubikwa na siasa ndani yake na sio utaalamu wa kisayansi, amesema Milei kupitia chapisho hilo. Hata hivyo, WHO haijajitokeza hadharani kuzungumzia uamuzi wa Argentina na tuhuma hizo za kujiondoa katika shirika hilo. Kauli hiyo ya Milei haikinzani na iliyowahi kutolewa na Rais Donald Trump Januari 20 mwaka 2025 baada ya kuapishwa kuongoza taifa hilo, ambapo alisema kuwa WHO haikushughulikia ugonjwa wa Uviko-19 inavyopaswa. Trump pia aliishutumu WHO kwa kushindwa kutoa uamuzi na ushauri wa kujitegemea, badala yake iliongozwa na msukumo na utashi wa kisiasa wa nchi wanachama wa shirika hilo. Kwa mujibu wa takwimu, Marekani ndiyo mchangiaji mkubwa wa shirika hilo akichangia asilimia 14 ya bajeti nzima ya mwaka ya WHO. Uamuzi wa Trump kuiondoa Marekani WHO umesababisha kuyumba kwa uendeshaji wa shughuli ndani ya shirika hilo. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi. Jina langu ni Mgongo Kaitira.